Na muizi mmoja ambaye ni Mutahi Kagwe, wale ambao walikuwa wanaiba COVID-19 Uhuru Kenyatta. Nataka kusema hivi. Punguza kisungu bro, ndio usaidie Raymond Omollo. Mimi sipingi bwana PS. Unajua ukiangalia hii siasa tulikuwa na mtu ambaye anaitwa Kiranja Kibicho. Mali Raymond Omollo wako ndio mali pake Kiranja Kibicho. Kiranja Kibicho amekaa hapo miaka 20. Amefanya na Kibaki, amefanya na Uhuru Kenyatta. So sometimes jaribu kukuwa wise. Ukikuwa PS hapo utadumu. Ndio maana unaona kwamba inabadilishwa, yeye ana remain tu anakaa hapo. So wakati unataka wewe ndio uko na nia mbaya ya kuharibia Raymond Omollo kazi. Tunaambia Raymond Omollo, wachana na mambo ya kukua minister wa interior. Kaa hapo. Wewe ndio unajua siri yote ambayo inafanywa. Kaa hapo. Mambo ya kukua minister wa interior achana nayo. Hiyo ni kitu ya walagai. Wote wamekuwa hapo, maybe nani ndiye yako gavana wa nani wa Kajiado. We, na Matiang'i sasa yako nje. Wengi wao wameuliwa. So kaa hapo, mimi sitaki ukufe. Kaa hapo. Mtu ambaye anakudanganya Raymond Omollo kwa kuwa waziri wa usalama. Bwana wewe akili yako ni nusu. Unataka kuwa Raymond Omollo? Akili yako ni nusu. Unataka kuwa Raymond? Tunataka Dr. Raymond Omollo akaa hapo kwa PS kwa sababu hapo ndio kuna information mingi ambayo inafanyika hapo ndani. So tunaambia Raymond kaa hapo. Na unaona tangu tukua kwa serikali tumekuwa na waziri wawili tu ndio wako na akili, Raphael Tuju na Raymond Omollo.
Hapo.
Wengine wote ni cartel plus Godfather.
Tuju
So ukiangalia siasa ya Raymond Omollo si siasa ya kubishana wengine, ni siasa ya kuleta maendeleo. Sasa ukienda Luo Nyanza kaunti zote nne, huyu jamaa ameshinda magavana wote plus wabunge wote, kwa sababu amepeana pesa ya biashara kwa wajane, amejengea wajane ambao hawajiwezi, anasomesha watu. So mtu ambaye anauliza Raymond Omollo amefanya kazi gani, nimekujibu. Nimekuuliza Nyanza, si anatoka Luoland? Wewe uliza CS Mudavadi yako kwa serikali, si ni Mluya? Na aulize Wetangula pia. Na aulize Deborah, waziri wa afya, si ni watatu?
Na aulize Oparanya.
Na aulize Oparanya. Badala Oparanya saidia Waluya anazidi kuoa.
Na foma na Kumicha, na foma na Kumicha.
So mimi kama mtu ambaye anatoka Nyanza ninasema ya kwamba Mheshimiwa PS Raymond Omollo abaki hapo kwa PS, ndipo ndio kuna faida. Jambo langu ya Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Spika, kama kuna joka, kama kuna mjinga, nime withdraw mjinga. Kama kuna joka, kama kuna mtapeli, kama kuna muoga, kama kuna mtu anayesaidia Mkenya, ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka vile Prime Minister amesema hawezi jisaidia kama Kalonzo. So wewe mwenyewe utamsaidia kivipi? Mheshimiwa Kalonzo, Sawa, karibu msemaji wa Kalonzo.
Kuna swali.
Mr. Speaker, niko na swali. Mjukuu wa bunduki tunampenda sana. Na ni mtu anapiga siasa kama yetu hapa kwa bunge. Mimi nataka niulize mjukuu swali simple. Wewe unasema Kalonzo ni tapeli. Mimi sijui kama alinitapeli juu hajai niibia. Wewe juzi uliapisha Natembeya, ukaapisha Jimmy Wanjigi. Yaani kila mtu hii Kenya umemwapisha kuwa president. Tuambie wewe kama mjukuu wa bunduki na uko na kura moja, tuambie ukikataa Kalonzo uko wapi? Kwa sababu kila mtu umemwapisha, umeapisha mpaka Wavinya Ndeti ndiye ametosha kuwa president. Tuambie wewe kama mjukuu wa bunduki uko wapi na msimamo yako iko wapi?
Thank you very, very sir, Mheshimiwa MCA Orera Ward, Orera Ward kule Matungulu constituency. Mheshimiwa Nuru Okanga Maloba, nataka nithibitishe ya kwamba nilikuwa nimesema kwamba kama kuna baadhi ya watu ambao wanafaa kukuwa rais, kama kuna baadhi, sijawahi ipisha mtu, kama kuna baadhi, nilianza na Simba Arati, kama kuna baadhi ambao viongozi ambao ni wazuri, nikakuja kwa Jimmy Wanjigi, kama kuna baadhi, na nikakuja kwa hao hao hadi nikaenda kwa nani? Kwa Mheshimiwa Babu Owino, nilisema 2032. Nikasema wao ndio viongozi. Sasa nimeona kwamba yule mtu ambaye ana yuko kwa utapeli kama Kalonzo. Kalonzo alitutapeli 2017.
Baada ya Maraga kuna nullify election, akabeba pay bill nililipa. Kalonzo arudishe pesa yangu. Si ni mtapeli ama si mtapeli? Ni tapeli ama si mtapeli?
Waambia
Ah, my friend, yeye ndiye alikuja na pay bill, si Raila Odinga. Kalonzo Musyoka ndiye alibeba pay bill.
walipanga.
My friend, Kalonzo arudishe pesa wananchi wa 2017. Nimekujibu. So ndio maana ninasema utapeli. Jambo langu nikisema natembea, Mheshimiwa Nuru Okanga na wabunge wenzangu na Mheshimiwa Spika, angalia huyu jamaa anaitwa Kalonzo. Huyu ni Uhuru Kenyatta, huyu Kalonzo ni Raila Odinga, huyu Kalonzo ni William Ruto. Niambie siku Kalonzo amekuwa serious na William Ruto? Hakuna. Hata Ruto akilala akisikia Kalonzo akiwa anasema, "Ah, wacha huyu naumba hana meno, wacha na bweke tu. Hawezi kuniuma." Kwa sababu Kalonzo hayuko serious, anajua huyu ni mtu wa KANU. Hatutaki serikali ya KANU, ndio nimesema sitaki Kalonzo. Hizo ni KANU. Hatutaki serikali ya Kenya, ya KANU. Foundation ya nchi ya taifa la Kenya ilijengwa mbaya, uizi, na ilijengwa na Mzee Jomo Kenyatta na Mzee Jaramogi, ndio maana baada tuibia. KANU ndio kwa serikali. Wacha kutaja UDA. UDA ni hiyo ni baskeli ambayo ni Ruto hapo mbele. Ruto ni KANU. Raila ni KANU. Uhuru ni KANU. Kalonzo ni KANU. Mudavadi KANU. So hao KANU ndio wanatuiba. So kama tunataka kubadilisha taifa, tubomoe KANU waende wote nyumbani, tulete viongozi wapya. Kalonzo hawezi saidia sisi. Mluya mwenzako, mimi si Mluya, na support Mluya mwenzako. Natembea, unauliza swali rai mzuri. Natembea ni Mluya, mimi si Mluya. Mimi natoka huko Migori. So sa to support governor wa Trans Nzoia, ako na akili timamu. Kwa nini nyinyi walio mnampinga Mluya mwenzenu? Wewe unaongwa na mtu ambaye ni muongo, unaacha msojaa wenu. My friend, support kijana wenu, mimi si Mluya, support Natembeya bwana. Wacha hiyo mambo yenu. So mambo ya kuleta mageuzi, tufuate wale ambao hawafuati KANU.